Na hizo hela akirudi lazima nikabidhi hizo pesa. Kwa kutosha tu bana, shika hii hapa ya chakula sio nini, hapa dola 200 kakupa, tuwe naye karibu sio ni baby njoo sio nini, basi wawepo. Sasa sio mpenzi hata uone lala peke yako kila siku.
Bwana, karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, time fulani hivi ambayo huwa tunakutana na kudiscuss kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Zuwena Platnumz bwana, dada yangu ambaye nimekutana naye maeneo ya Rungwe Hoteli Sinza, nikaona bwana nipenye naye nipige naye story mbili tatu, afu tuone kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake mapya. Uko poa kwanza dada?
Yeah, niko poa sana kama unavyoona fresh. Yeah.
Binafsi nilianza kumuona Zuwena kwenye video ya 20% inaitwa Nyumba ya Milele. Nilivyoona pia project ya Diamond Zuwena nikasema da, hizi hustle watu wanatoka mbali, watu wanaweza kuona rahisi nini. Watu wengi wanaweza kawa hawafahamu jinsi ambavyo umefanya hustle kwenye masuala yako ya Vixen. Hebu tuwaambie leo safari yako ilianzia mwaka gani na ilikuwaje?
Da mwanangu kitambo, so hata ilikuwa nakumbuka kama si zaidi ya miaka 10 nyuma imepita. So nimefanya video nyingi, hata ile nilifanya na 20% nadhani ilikuwa kama miaka 2 imepita pia. Yeah, nilifanya 20%, nikafanya Neo Mitego, nikafanya Ned Music, kuna nyimbo Ned Ame, mwe nilikuwepo mule. Ben Paul. So kitambo, so tumeanza sana na mshikaji nani huyo Mrisho Mpoto. Yeah, kipindi kile na Harmonize, so tulifanyaga kitambo sana. So sijaanzia hapo. Unajua watu wengi hawafahamu nimetoka wapi. Hawajui tu bado nimekurupua kama nimeshuka toka mbinguni ti kwenye chupa la Diamond nimedondoka na chupa mule. Sio kitu rahisi. Yeah, ukijua da kapata bahati sio umemokota wapi. Vitu vinatoka mbali. Mtu hawezi msanii tu yote akaokotwa akawekwa sehemu afanye kitu. So mpaka vile mpaka ameniamini nikae mule. Yaani haikuwa kitu rahisi. Yeah, mpaka leo ananikuta hapa nimepoa sehemu fulani hivi. Napenda kuja kupoa hapa sana. Hapa niko Rungwe Hoteli.
Bata ushatoka uso Tandale kwa tumbo.
Mimi sometimes maisha ya hali ya hewa unajua eh. Yeah, kule mimi kwangu ni Kijichi, so lakini napenda kuja Sinza kama hoteli kama hapa Rungwe Hoteli, so wako vizuri, wana care vizuri mteja, wako restaurant nzuri, chakula kizuri. Yeah. Kwa hiyo napenda kuja kupoa hapa. Pia kuna night club pia, lakini mimi sio mtu wa night club sana, mambo yao mimi hayo sio sana, sipo nayo, ila napenda kupoa sehemu ni utulivu kama hivi. Mwenyewe si unaona baba. Utulivu wa kutosha. Kwa hiyo kama na stress zangu ndio napoaga hapa nini fresh unyama. Yeah.
Nifanya video nyingi kama ambavyo umeniambia 20% Nay wa Mitego, Ned Music na nani, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akafanya Zuwena ajue ulimwengu umtambue Zuwena. Kuna kitu gani ambacho sasa umekiona hapo utofauti wa wasanii wengi wa Bongo Flava na Diamond?
Yeah, unajua kila mtu, unajua niseme tu kila kitu ni wakati wa Mungu ukifika, anataka kuinua. Jeshi utafanya ngoma na nani, lakini wakati sahihi wa Mungu ukifika unakuwa umefika. Kwa hiyo wakati sahihi wa kwangu ulikuwa bado. So nimefanya vitu vingi kwa watu wengi tofauti, lakini sikuwahi kupata, yani sijapata pesa ambayo itanisaidia chochote. So sije kwenda sehemu nzuri ambayo naweza nikapoa nikala vitu vyangu hapa nikala hata yani nikatumia hata 50,000 kula chakula mchana labda. Yani kwa tokea. Kwa hiyo kwa ajili ya ngoma moja, video moja Diamond, nimefanikiwa kupata vitu vingi, project nyingi. So kuna kitu kingine pia kinakuja. Unajua sio kitu kidogo baba. Pia nimeshafungua YouTube yangu, channel yangu ya YouTube. So kuna vitu vizuri utaweka mule ndani. So kuna vitu vingine nishaanza kuweka tu, ukaandika pale Zuwena Platnumz anaikuta pale, so wa like na comment pale, na vitu vingine vizuri zaidi ya hivi nilivyoweka humo ndani. Soon tu vitatokea, utavikuta. Ya vingi sana. Kwa hiyo niko na ndoto kubwa kufanya vitu vingi vikubwa na kusaidia watu wengine wengi. Yeah. Hata kama nitakuwa na wasanii wangu wachache, so na plan kufanya vitu vikubwa sana kiufupi. Yaani mtajionea tu soon tu. Yeah. Wataona humo.
Kwa haraka haraka, ukikumbukumbu zako unahisi ulipata kama shilingi ngapi hivi kwenye project ya Nay wa Mitego?
Kwa haraka haraka baba. Hiyo kama nakumbuka kama ilikuwa 500,000 hivi. Yeah.
20%.
Tuliunga unga mwana, tunajua mwanangu. Sio kusema baba nilipata kitu, hamna kitu hivyo tu, bado hela zile tu, unajua project baba njoo una nauli sio nini. Sasa tuongee uongo wa nini? Hivyo yani ilikuwa kitu kama hivyo. Mimi ni mkweli sana. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo, tufanye kule kule kwetu mtaani kwetu Kijichi. So ndio vile tunakuja pale, bwana toka wapi wewe? Si hapo tu nyumbani.
Chukua kiasi fulani nakufikisha hapo. Yaani hivyo mfikishano yani.
100,000 inafika.
Yani hapo da. Tafanya nilie kwa kweli, nasikia uchungu sana. Tatu ninywe hata juisi kidogo.
Ni masikitiko.
Yaani masikitiko. Yaani kushuti makaburi sio kitu, sio poa. Unajua nimeshuti nimejiliza mule. Yaani uchungu wa kweli.
Nimeona ile
Afu hamna kitu mwanangu. Ila sio mbaya, so mimi napenda kupambana, so najitafuta, unajua najitafuta.
zilikuwa ni hatua.
Yaani hustling, unajua lazima waso. So ukiwaza sana hela hautafika. Kwa hiyo hela zinakujaga baada ya kuwa na kitu. Kwa hiyo tujifunze kutafuta kwanza kabla kupata hela. Una kitu gani unaweza kufanya kupata hela? Wewe una nini? Kwa hiyo onyesha kile ulicho nacho ili uweze kupata pesa. Kwa hiyo sikuwa tuna hustling, so nafurahia ile kitu naipenda. Hata kama sikupata hela kubwa, lakini shida yangu ilikuwa mimi ni kufanikiwa, yaani kuonyesha kipaji changu hata kwa watu wengine. Ndio maana mpaka mimi nimeonekana na wasanii na madirector wakubwa kwa ajili waliona uwezo wangu.
Skana na.
Yeah, Skana yuko poa, ni mtu poa sana. Tufanya sana naye Skana, kazi nyingi tufanya naye Skana. Nyingi sana. Ivani pia. Yaani wote Skana, Ivani, wote kwenye kundi letu sisi Kijichi Movie ipo Kijichi pa wanaperform vizuri na wasanii wengi wanaotumia ni wasanii wetu sisi Kijichi Movie Sana Group. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao tuko nao karibu sana. Mimi Skana ananijua vizuri sana, Recho ananijua vizuri sana, Recho kama Recho. Yeye anajua vizuri. Yeah, yuko Ivani anajua vizuri. Yuko yani yuko poa, director poa sana Ivani, so namkubali sana miaka 100.
Tukiachana na hustling za hizo za kutafuta sasa maisha na kupambania ndoto zako, hivi kwa umri wako Zuwena mpaka sasa hivi una kwa kumbukumbu za haraka haraka unahisi una makama maex wangapi?
Max. Sema ni wengi. Nikahesabu tokea kilipigia miaka 17 ile. Si 200. 200 wengi sana. Tufanye 100 hivi, 150. Tufanye hata 150 hivi.
Yaani kwenye wewe kuanzia ulivyojitambua kuwa msichana sasa mpaka sasa hivi maex wako wanaweza akawa 50 hivi au 100.
Kwenye 70 hivi. 70, 50, 150 ni wengi sana. 70. Unajua mimi hapa sitoka najitambua, sikuwa na wapenzi wengi unajua. Ila kuna wale wageni tunatozana kwenye simu, tunachania kwenye simu. Unajua mtu kwa mkaongea naye kwenye simu, mwisho wa siku mimi na mambo yangu mengi. Napenda niaso ni yani katika nikitaka kitu changu kama kifanikiwe. Kwa hiyo nikijichanganya huku na huku nakuwa na shida. Mwisho wa siku bana, ai vitu achane, kaambia sasa nashukuru asante. Maana unanichanganya pia. Kwa hiyo
Ikitokea mtu una mahusiano na mtu afa akakwambia ah, mimi na wewe bwana naomba tuachane, una kwambia nashukuru.
unyama tu. Nashukuru kwa kuwa mimi mambo yangu ni mengi, kwa nani ananichanganya tu. Unajua mapenzi saa nyingine kuchanganyana akili. Hata kama wewe brother, wewe utakuwa labda una mambo yako, una mishe zako, unafuatia mishe zako. Alafu mtu anakuzingua. Uko wapi? Mbona nani? Uko unanichiti? Alafu na uko unafanya kazi zako serious, huna mtu mwingine, huna demu wala nini. Alafu mtu anakuambia kama hizo kila saa unamchiti unamchiti. Wewe unafanyaje yani?
Mbia alhamdulillah.
Si unachana naye tu simple. Mambo sio mengi, tulia basi. Sasa mimi nikipanga mambo yangu nifanye kitu changu mpaka kifanikiwe. Sasa nikianza kwenda kwa mapenzi, nikianza kwenda huku najichanganya.
Tuachane na yale mapenzi ya kusema baby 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 ya kwenye simu kama ambavyo uliongea. Yale watu ambao ulikuwa na mahusiano kabisa yale ya serious sasa. Idadi yao inaweza kawa mangapi au maex?
Ndio kama 10 hivi.
Au ni wale ambao sasa kweli mliishi nini, kuna maisha yaliendelea.
Tuliishi, mna au sijaishi. Mimi unajua mimi nilikuwa na mtu wangu, mimi nilikuwa na mtu wangu sasa special. Kwa hiyo ndio maana hata yani kudangadanga huko kuruka huko kuna kule. So sikufanikiwa hapo sipendi. Kwa mpaka sasa bado siko na mtu ambaye nitakuwa naye. Ya, yani ile rasmi mtu labda nielewa anaeleweka. Unajua mimi napenda sana mtu kama atakuwa mtu wangu. Sio anakaa kaa mbali sana. Yawe karibu. Sasa akiwa mbali stress. Ya kwa ya anaumiza kichwa.
Mwaza. Unajua ndo wale mnaotaka kuoa nyinyi.
Hao nataka niwaoe tena au. Kwa hiyo mimi sitaki vitonga kwanza. Mpenzi sitaki vitonga. Alafu napenda mtu wangu, kama mtu wangu tuwe naye karibu. So ni baby njoo si nini basi wawepo. Sasa sio mpenzi hata uone lala peke yako kila siku ni mpenzi gani? Kwa hiyo hivyo mimi sina.
Bwana nilipiga story na Ambaruti akaniambia bwana, mwanamke yoyote ambaye anapaka bleach kichwani kuna asilimia kadhaa za ubongo wake za akili zinakuwa zimepungua. Fanyeni uchunguzi mtaniambia hili. Juzi tu eti leo nimepata nafasi ya kupiga story naye nikasema nikuulize. Na akasema yote yule utakayemwona amepaka bleach kichwani basi jua akili zake kama hazijapungua hata 40 50 hivi zinaweza zikawa 30.
Labda tu nimwambie hata huyo mtu aliongea hicho kitu. Kila binadamu ni kichaa hapa duniani. Aishi hivyo akielewa. Kila mtu ni chizi, ana uchizi wake. Elewa uchizi wake umekaa wapi, hapa na uchizi wake.
Hamna mkamilifu duniani. Ndio maana yaani hamna mkamilifu kihivyo. Kwa hiyo kila mtu ana upungufu wake. Kwa hiyo kitu sijui, sina uhakika nacho sana kwa kuwa sijafanya utafiti huo. Yeah.
Kabisa. Hivi Zuwena, hela ambayo uliwahi kupewa na mwanaume afu kama ikawa hela nyingi ilikuwa kama shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Ulipewa na mwanaume ambaye alikuwa ni mpenzi wako.
Yaani kwa mara ya kwanza kabisa yani mimi, unajua mimi nimekuwa na niliolewa mimi bado niko na mume wangu bado niko mdogo. Ila kumbuka kwa mpenzi wangu wa kwanza hela nyingi alikuwa ananipa, alinipa $200. Ndio huyo mpenzi wa kwanza, ndio wa kwanza kununulia hadi simu, ndio huyo.
Smart.
Akawa simu sio smart. Yaani sio smart kipindi hicho sasa nyuma huko mbali kitambo. Ukitoa tu simu tu ilikuwa simu fulani Samsung, ilikuwa simu fulani hivi ya nani, batani zake zilikuwa ndogo ndogo hivi. Inaitwaje sijui muda sana. Ile simu ilikuwa ya batani tu, lakini ilikuwa iko simple sana, simu nzuri. Ndio kwa mara ya kwanza. Yule alikuwa ananijali. Kanifungulia saluni. Na hizo hela akirudi lazima anikabidhi hizo pesa. Za kutosha tu bana, shika hii hapa ya chakula sio nini, hapa $200 kakupa. Labda sana kupa $100, lakini alikuwa anatoa sana hela. Hivyo yani ndio mtu wangu wa kwanza na alikuwa sio Mtanzania kwanza. Yeah.
Ex wako ambaye huwa unamkumbuka.
Namkumbuka hadi kesho yani.
Unatamani arudi.
Yaani kama hata angerudi hapa, alikuwa ajitoa sana sasa. Alikuwa ajitoa.
Kwa simfahamu Zuwena sana hivi, Zuwena sasa hivi anaweza kawa na umri wa miaka mingapi hivi?
Saa hizi na miaka kama 18. 18.
18.
Mwaka hutaki. Mbona kama hutaki?
Nini, umezaliwa mwaka gani?
Sasa.